XO. Kisses and Hugs.
Last time tulizungumzia thamani ya mwanamke na kuna ambao wengi walikuwa wananipigia simu wanataka kuzungumza na wewe, na bahati nzuri niliwapa namba yako.
Yeah, exactly. Inaonekana wote hao washajua thamani ya mwanamke, sio?
Ndio,
Wewe vipi, ushajua maana thamani ya mwanamke?
ndio,
Nini maana thamani ya mwanamke?
mwanamke kupendwa, mwanamke ni kuthaminiwa.
Sasa leo nakupa maana nyingine. Hivi unajua maana ya mwanaume kuwa mwanaume mbele ya mwanamke na mwanamke kuwa mwanamke mbele ya mwanaume?
Namaanisha mi mtoto wa Kichaga do.
Njoo nikupe maana. Hichi kipindi si The XO, sio?
Yes.
Hebu acha nikupe sasa maana hivyo vitu. Wewe na watu wako.
Wacha mimi Mchaga leo nipate kujifunza mengine zaidi.
Yes. Unajua Tira, mwanaume anapaswa kuwa mwanaume kamili mbele ya mwanamke kwa njia nyingi sana, lakini kuna njia kuu tatu mpaka nne ambazo zinamfanya mwanaume kuwa mwanaume kamili mbele ya mwanamke.
Mi najua mwanaume anatakiwa kuhudumia nyumba yake, ndio mwanaume kwa mwanaume.
No, uko mbali sana. Au uko mbali sana. Uko mbali sana.
Kumbe sio hivyo?
Unakaribia lakini uko mbali sana.
Okay.
Yes.
Nakaribia. Kwa hiyo sijavikamilisha vyote.
Yaani unakaribia lakini bado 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 bado. Nitakupa ya kwanza ambayo inamfanya mwanaume kama mwanaume na lile neno lake haswa kamili la mwanaume kuwa mwanaume kwa huyu mwanamke. But before that, hebu nikuulize kitu kimoja kidogo sana. Nini maana ya mwanaume?
Maana ya mwanaume
Naona.
ni mwanaume
Nini maana ya mwanamke?
kuwa mke, kuwa mrembo, kumhudumia mumeo.
Ili mwanaume awe mwanaume kwa mwanamke. Haswa mimi nazungumzia wanandoa. Sawa? Ili mwanaume awe mwanaume kwa mke wake. Kuna vitu vingi sana vinavyomjenga huyu mwanaume kuwa mwanaume kamili kwa mke wake. Lakini kwanza la msingi haswa, mwanaume anapaswa kumwingilia ipasavyo mke wake. Yaani yote yale mengine yatafuata, lakini la kwanza kubwa la msingi, huyu mwanamke aingiliwe ipasavyo, iwe chumbani, iwe ukumbini, iwe jikoni, mfanye unavyoweza mke wako. Tena Tira, hata kwenye vitabu vya dini sisi Waislamu kuna aya zinasema kabisa, hawa wanawake zenu, hawa wake zenu waingilieni mnavyoweza. Kwa hiyo first priority ya kwanza inayomjenga mwanaume kamili kwa mke wake
Unajua Shehe, watu huku saizi nyumbani wataanza kuleta fujo ujue.
ni haki.
Fujo itakuwa sio kawaida.
Iwe fujo itakavyokuwa, lakini haki. Yaani hayo mengine mengi yatakayofuata baada ya hili yatakuja baadaye, lakini la kwanza kubwa la msingi lalo nijenga mimi mwanaume kwa mke wangu, kwanza kabisa ni kumwingilia.
Ngoja tupate na chai kabisa. Tunaomba chai jamani. Tunaomba tupate kahawa kwanza. Mazungumzo yanoge zaidi.
Huna excuse katika hilo. Mwanaume hapaswi kuwa na excuse katika hilo. Nimechoka, sijui siwezi, sijui kuna kadhalika, kuna kadhalika. Hakuna. Hakuna excuse kwa hakuna kwa sababu utamtengenezea mwanamke hiyo.
Na stress.
Nyinyi wanawake mnakula mnashiba.
Yeah.
Miili yenu nyinyi ni miili ya kupokea. Kwa hiyo mkila mkishiba vizuri, ile miili yenu inapaswa itulizwe kwa namna nyingi sana, ambazo hizi namna zinazomtuliza huyu mwanamke baada ya hii ya kwanza, kuna nyingine zinafuata, lakini la kwanza Tira, dunia ifahamu, mwanamke anapaswa kuingiliwa ipasavyo. Au unakataa?
Sijakataa, yani nafurahia tu hili jambo kwa sababu najua kuanzia hapa sasa hivi tunapomaliza The XO
Kuna watu watakwenda kufanya balaa huko.
itakuwa ni balaa kuanzia dakika ya sasa. Na kuna wengine si ajabu watakuwa wanaambia, si unaona nilikuwa nakwambia mimi.
Unipi?
Hivi una habari kuna baadhi ya ndoa zinaharibika kwa sababu ya kitu kama hicho. Wanandoa hawapeani tendo la ndoa kwa wakati. Alafu mtu akitoka nje, vurugu la nje ambalo anakwenda kupewa huko ni kasheshe. Kwa sababu ndani halipo la vurugu. Kitu kidogo sana mtu anaweza kukiona kwamba hichi ni kidogo, okay, fine, nitamuingilia, lakini ni kikubwa sana. Kuna mtu anaitwa Zaituni anakaa Manzese huko, ana balaa. Mume wako mbona anakaa naye Masaki, unashangaa anapaki gari Manzese. Anafuata nini kule? Vurugu la kuingiliana ambalo wewe mwenye kudili muda mrefu na makeup na makucha na vitu gani humpi mume wako kwa wakati, au mume hampi mke wake jambo hilo kwa wakati, au mke hampi mume wake tendo hilo kwa wakati, linakwenda kuvuruga ndoa.
Shehe, ukisema kwa wakati unamaanisha nini? Yaani kuna muda maalum?
Nimekaa sasa hivi, no, nimeshiba, nimekutamani, usinipe excuse, tuingie ndani. Wewe mke wangu umenitamani, mimi nisikupe excuse ya mechi wala mpira wala simu yangu wala chochote. Tuingie ndani kwa wakati ambao wewe nafsi yako umetamani, kwa wakati ambao mimi nafsi yangu imekutamani.
Sasa kama wewe umetamani alafu mimi bado siko kwenye mazingira haya.
Sasa hilo ni jukumu la mume kumtengeneza mke wake kumtamani. Ndio tunakuja sasa huko. Kingine, Tira, unajua moyo wa mwanamke ni kama kioo. Sawa? Kioo kile kikivunjika, kukitengeneza kikawa kama mwanzo ni vigumu sana. Huwezi kukitengeneza, wala hakuna mtu atakayekitengeneza kioo kiwe na taswira kama ile ya mwanzo. Sawa? Kwa hiyo ni jukumu la mwanaume kukilinda kioo chake. Kwanza kwa maneno mazuri. Maneno mazuri ya wema yanausafisha moyo wa mwanamke. Yuko mmoja aliwahi kuulizwa na mke wake baada ya mke wake kujipamba, kujiremba, kuwa msafi, akamfuata mume wake. Mume wangu, nimevaa nimependeza, nataka niende harusini, naonekanaje? Mume alimjibu mke wake, upo kama vile tumbili akiwa juu ya mti. Moyo wa mwanamke ushavunjika ule na haujengeki tena. Lakini kuna mwanaume mmoja kamili alimjibu mke wake ya kwamba unaonekana kama malaika aliyeshushwa mbinguni. Yule mwanamke anakwenda harusini anajitanua makwapa. Kwa nini? Kuna mwanaume kamili ndani kamsifia.
Ambaye ndo anamwamini.
Lakini pia yule wa mwanzo ambaye kaambiwa yupo kama tumbili, harusi yote imeharibika. Sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ukiachilia mbali kumuingilia mwanamke ipasavyo, lakini pia maneno mazuri kwa mwanamke wewe yanakutengeneza moyo wako, na pia yananifanya mimi kuwa mwanaume kamili mbele yako. Mwanaume wangu ananisifia, ananipenda, lakini isitoshe mashoga, yule bwana ananiingilia ipasavyo. Yaani mimi kuchepuka kwa sababu ya kuingiliwa haitowezekana.
Hapo anawahadithia.
Hebu kwa vitu viwili hivi, huyu mwanamke akichepuka ana akili timamu?
Hapana. Unapata vyote.
You see? Kwa hiyo mbali la kumuingilia vizuri na kuzungumza naye maneno mazuri, hata kama pengine mengine hana, lakini wewe mdanganye, mwambie, Tira, mke wangu una macho laini, una pua nyororo, una mdomo wa basmat, kifua chako hatari, hata kama una kifua kama gogo, lakini unamtengenezea mwanamke kuona kwamba nyumbani ndo sehemu sahihi ya kutulia.
Basmati tena.
Naelewa vizuri? Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo baadhi yanamfanya mwanaume kamili huyu kuwa mwanaume haswa kwa mke wake. Isitoshe, kuna wakati utakuta mwanaume anaona eti aibu kuingia chooni kujisaidia wakati mke wake yuko chumbani, anahofia labda harufu mbaya au anahofia sio mke. Yule ni mke wako, na sio kuingia chooni tu Tira. Mwanaume anapaswa hata kujamba mbele ya mke wake. Wewe si mke wangu, si rafiki yangu, si wa kwangu mimi. Pengine mimi natoka nje kwa sababu Zaituni ananijambia vizuri, wewe hunijambii. Unajua haya mambo ni madogo na mengine ni ya kipumbavu, lakini ndio yanatengeneza ndoa ya mtu. Utakuta kuna mtu anakaa na mke wake lakini anamkumbuka Thomas wa miaka 20 iliyopita. Kivipi? Kwa sababu Thomas alikuwa na viupumbavu vingi sana akifanya kwa huyu mwanamke, ambavyo vile vilimjenga mwanamke.
Viutani utani vingi.
Wakikaa wanakimbizana, wanamsukuma, wanabebana, mapenzi ya chumbani ndio usiseme, mpaka huyu mwanamke anakimbia.
Bana, mimi siwezi tena. Kila kitu anatekeleza. Huyu mwanamke nafsi yake miaka na miaka. Anamkumbuka nani? Lakini huyu wa leo akikaa kwenye mechi amekaa hivi. Hakuna utani, hakuna mapenzi, hakuna kill mazuri, maneno mazuri hakuna, yeye ni mechi tu. Sasa haya mambo yanamtengeneza bwana mkubwa mimi kuwa bwana mkubwa kamili kwa mwanamke wewe.
Okay.
Tunaelewa vizuri? Tuje kwenye segment nyingine. Wewe ni mwanamke unahitaji matunzo.
Ni kweli.
Sipaswi mimi wewe kusikia kauli yako eti mume wangu naomba pesa kwenda saluni. Sipaswi kusikia. Napaswa kutoa pesa na kukupa.
Kwa sababu tayari umeshajua ni jukumu lako.
Bila hata wewe kusema. Yaani wewe hupaswi kusema Tira. Unapaswa kuona meza ya wewe chumbani, dressing table, kuna 400,000 zimekaa. Kuna 200,000 zimekaa.
Kuna wengine sawa na matumizi ambayo sio shehe.
Yale mama mimi hayanihusu. Kinachonihusu mimi ni jukumu langu mimi kwako wewe. Ni lipi? Kuwa extravagance unavyoweza. Tumia pesa unavyoweza. Mimi madam ninazo. Na wewe ni mke wangu. Nimekutoa kwenu kwa wazazi wako. Upo kwangu mimi. Mama nitakupa unachotaka.
Matunzo ni haki yako.
Kuna wakati hata shati langu mimi ambalo ni muhimu kesho kwa ajili ya shughuli yangu fulani. Wewe una haki kulivaa na kulichafua unavyoweza wewe. Shughuli nikaiacha. Kwa sababu wewe ni mke wangu. Nifanye unavyoweza. Vaa nguo zangu. Tumia pesa zangu. Mwili wangu utumie unavyoweza. Wewe ni kwangu mimi. Kwa hiyo sana.
leo kumepamba moto
Kwa sababu mwanaume kamili anazungumza na mwanamke kamili.
Mambo ni hivi. Mambo ni mazuri na uhakika siku ya leo wewe mwanamke ambaye unaangalia hivi sasa uko sehemu sahihi kabisa. Hata wewe mwanaume kama kuna vitu ambavyo unaona nyumbani kwako havijakaa sawa, uko unanuniwa nuniwa, kwa hiyo inabidi uanze kuvirekebisha. Ndio umeshaanza kupata darasa hivyo. Kwa hiyo tutarejea tena hapa, tutakuwa tuna mengi sana ya kuzungumza. Nafurahi kwa sababu Sheikh aliahidi kuwepo na sisi na ataendelea kuwepo kwenye The XO, sio kwa leo tu. Kwa hiyo mambo ni mazuri.